Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimamishwa mbele yenu. Nafasi ilikuwa na Sheikh Wakata. Baada ya mazungumzo kuzungumzwa yaliyozungumzwa na mudiri wa Fauzia kutoka kule Mwaisanga, ilikuwa yatosheleze, lakini nimeambiwa nitoe salamu. Na kwangu mimi nawahimiza Waislamu, watasimu bihablillahi jamia wala tafarraku wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum adaan fa'alafa baina qulubikum faasbahatum bi ni'mati ikhwana. Tuweni na mshikamano. Mzee Samaki ametualika, yeye kaamua kuwatenda wema wazazi wake. Wakala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Lakini sasa tumeambiwa taawanu alal birri wa taqwa, saidianeni katika kutenda wema na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumekuja kumsaidia Mzee Samaki akiwatenda wazazi wake wema, basi na sisi kwa sababu ya ujirani, kwa sababu ya udugu, kwa sababu ya Uislamu, ni jirani, ni udugu, akaona kwamba niwaite hawa tuje tushirikiane tuweze kuomba dua na kuitikia kwa pamoja. Katika sisi kuna aliyotuzidi daraja, basi ikawa ni sababu ya dua yetu kukubalika. Na nina yakini alhamdulillah, haya tuliyoyafanya yatawafikia wazazi wetu pia na wale tuliohudhuria, wale tutakaowataja, na kwa jumla ya amu, basi wale tuliokusudia watapata thawabu. La muhimu tushikamane kwenye vikao kama hivi. Sasa ikiwa kama mtu yeye hataki kuwatenda wema wazazi wake, huwezi kumlazimisha, ni yeye, sio kwako, kwake yeye ndo hataki, lakini hata kwako wewe na mimi twataka tufanyeni, yeye ndo hataki. Lakini wataawanu ala albirri, hii haipo. Si Mungu anasema jamani, tusaidiane katika kutenda wema na kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunasaidiana katika kutenda wema. Kwa hiyo ndugu zangu, watasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu ambaye ni dini ya Mwenyezi Mungu, ni Uislamu. Watasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, wala tusiachane achane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ambayo ni Uislamu. Ndio sababu kubwa sote mpaka hapa tukao tumekaa kwa adabu, tunaheshimiana, kila mmoja anamuona mwenzie ni bora kuliko yeye. Ni Uislamu, ni neema hiyo, ndio umetufanya hivi na uliotuelekeza kupitia mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuhami Uislamu wetu, tushikamane. Mungu akatukumbusha, kumbukeni wakati pale Madina palipokuwa na Khazraj na Ausi, ilikuwa hawapendani, ni uadui kwenda mbele, lakini ikawa kwamba hawezi kula mmoja wapo mpaka ahakikishe mwenzie ale yeye ni bora kuliko yeye. Siku moja maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja akatasadaka kichwa cha mbuzi, asema kilizunguka kwa watu 9, tena kikarudi pale mwanzo kilipoanzia. Wakati watu walikuwa ni maadui, lakini akaona sadaka hii iliyokuja hapa, mimi sina haki isipokuwa shekhe wangu hapa ana haki zaidi kuliko mimi. Na huyu akaona kwamba mimi sina haki, huyu ana haki zaidi kuliko mimi. Shekhe naye pia akaona yule, kikaenda kwa watu 9 tena mpaka kikarudi pale mwanzo. Sasa ndio Mungu anatuambia wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi. Idh kuntum adaan, wakati mlipokuwa nyinyi ni maadui, fa'alafa baina kulubikum, akazoesha kati ya nyoyo zenu, faasbahtum bini'matihi, mkapambaukiwa kwa neema yake, ikhwanan, kuwa ni ndugu.
Hapa sisi tumekaa wote ni ndugu hapa. Almuslimu akhul muslim. Waislamu tuweni na mshikamano wa dhati. Mzee Samaki katuita, lakini Mzee Samaki utuie radhi, tuko pamoja. Shughuli zilikuwa ni nyingi na isingeliwezekana kuacha zile tuje tuanzie kwako, wale tungewaudhi. Tulianzia karibu, tena sehemu ya karibu mpaka kwako ndo tumefikia hivi sasa, kwa ule karibu kwa zile ujirani. Kwa hiyo tuko pamoja, tushikeni yale yaliyozungumzwa na mudiri wetu, tuyafanyeni kazi, tufanyeni ibada, tuzindukane. Hii dunia kama tulivyoambiwa yatia uchawi sana, yaroga sana kuliko Haruta wa Maruta. Tufanyeni ibada, tuwa madarasani jamani. Na ukiona kijana kwamba ameshindikana hapa nyumbani, muhamishe. Hijra pia nayo inasaidia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.